Adui yako wanavyobadilisha silaha usifurahie. Simba wasifurahie, Yanga wanabadilisha silaha. Hili lazima Simba waelewe. Yanga wanabadilisha silaha, Simba wasifurahie hata kidogo. Kwa sababu Yanga ndo anajipanga hivyo na vita. Vita ambayo inaendelea. Unaona adui yako anabadilisha silaha na vita inaendelea, wewe una haja ya kufurahia. Maana yake vita inaendelea kuwa kali zaidi. Adui yako anabadilisha silaha, mkiwa mmemaliza vita unajua nishamtandika tayari. Hii ni hatari sana. Yanga anabadilisha silaha, Simba hawataki kufurahia hata kidogo. Yaani kwamba kaondoka Gamondi, yani Simba hawataki kufurahia hata kidogo. Yanga wanabadilisha silaha, Simba hawataki kufurahia kwa sababu hawa wanabadilisha silaha kwa kuona kabisa mapambano yao yanayoendelea kasi inapungua, wanatafuta wapi kasi. Kwa hiyo sio kipindi cha Simba kufurahi. Yanga wanabadilisha silaha.
Tuzungumze kikosi cha Yanga Afrika ambacho sasa hivi ni kama wamebomoa benchi la ufundi, lakini pia wanaendelea kukiboresha ili kuweza kuhakikisha kwamba kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara wanakuwa salama. Mrithi wa Miguel Gamondi Mjerumani, umemwonaje?
Siadi kocha, lakini bado anatanga na njia. Kwa maana hajakuwa kocha ambaye labda ana mafanikio makubwa. Na mafanikio makubwa sio kocha mzuri vile vile. Maana yake ni nini? Kocha mwenye mafanikio tayari dunia inamjua. Kocha ambaye hana mafanikio pia haina maana kwamba sio kocha mzuri. Kocha ambaye hana mafanikio maana yake anayatafuta mafanikio. Tafsiri yake huyu ni kocha ambaye anatanga na njia, akipata njia ndio tunapata mtu bora, kwa sababu tayari tutakuwa tunaona kile kitu ambacho tunakitafuta tukione. Hiyo ndio namna ambavyo namtazama kocha Sead Ramovic wa Young Africans, kwa sababu ni kocha ambaye anatanga na njia, anatafuta njia, anajitafuta ajipate ili mambo yawe sawa sawa. Sasa kwa namna gani? Kwa sababu hana tangible football success, labda vikombe kama ambavyo tunamfahamu Benchika, vikombe kama ambavyo unafahamu makocha wakina Mourinho, wakina Roland Mokwena, Nabi, labda Gamondi sasa hivi, lakini haina maana kwamba kwa kuwa yuko hivyo basi hawezi kuwa bora. Hapana, hiyo haiwezi kuwa sababu. Tunataraji kwamba tunaweza tukamuona bora pindi ambapo ataanza kuonyesha right display. Nini maana yake? Pindi ambapo timu ataifikisha huku ambako inatakiwa kufika, kwa sababu moja, Yanga wamemleta kocha huyu aje kuimprove performance baada ya kudhani kwamba Miguel Gamondi timu yake haina performance. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba wanamtazamia makubwa sana, wakati huo profile yake inaonekana ni kocha wa kawaida. Sasa matarajio kwa mtu wa kawaida haina uko na kuhitaji, ni vitu ambavyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo ni coach ambaye mimi namtazama anatanga na njia, anajitafuta, lakini ana uwezo akaipata njia akashangaza watu. Wako makochi dunia imewahi kuwaona hawakuwa na mafanikio yote, wamepewa timu kubwa wakapata makubwa. Zinedine Zidane, Xabi Alonso, unataja makocha kama Pep Guardiola wakati anaanza na FC Barcelona, anatoka La Masia timu B anakwenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakitemea kwake akafanya maajabu, kwa sababu ball brain yake haitokani tu na timu alikuwa anafundisha. Kuna wakati mtu anaweza akawa haperform kwa sababu ya mazingira, lakini ukimweka kwenye mazingira mazuri akafanya vizuri. Hata mwanafunzi wa shule anaweza kumweka kwenye mazingira fulani, mwanafunzi akawa sio mzuri sana, lakini anapopata utulivu mkubwa na kuonyesha nidhamu anaweza kufanya makubwa kuliko yale ambayo tumekuwa tukimtarajia.
Ukitazama takwimu zake kwenye timu aliyotoka na ukitazama takwimu za Yanga Afrika na ambako wanahitaji kwenda, je, ni mrithi sahihi wa kuja kuvivaa viatu vya kocha Miguel Gamondi kwa Yanga hii ambayo inaonekana kama ina pressure?
Kocha unampima kwenye namna mbili tu, kwenye project na mission. Timu ya TS Galaxy ni timu ya project, timu ambayo mpango wake wa wazi ni kwamba timu ambayo inaishi kwa kuchuza wachezaji, sio timu ambayo imejiweka kwenye daraja la ushindani kwa kufanya big money signing, kwamba inasajili wachezaji wa gharama kubwa. Lakini Young Africans ni timu ambayo inakwenda kwa short run mission. Wao wanataka ubingwa kwa kuletea wachezaji bora sana. Na utofauti uko hivi, hapa Young Africans atakuja kufanya kazi na wachezaji ambao ni bora zaidi kuliko ambavyo alikuwa anafanya na timu yake ya TS Galaxy. Kwa hiyo mazingira ya kufanyia kazi anaweza kufanya kazi bora sana. Lakini mazingira hayo ya kufanyia kazi kwenye kazi bora anaweza kufanya kazi dhaifu. Binadamu anaweza kufanya yote kwa pamoja. Kwa hiyo nini ambacho mimi nakitegemea kutoka kwake, namtoa kwenye jicho la project sasa hivi namtazama akija kwenye mission ambayo kwa hakika pengine ikamfanya akawa mkubwa kwa hicho kitu ambacho tunatamani tukiona anakwenda kukifanya na Young Africans.
Mtihani wake ni upi wa kwanza ambao unaona ni mgumu kwake kwa huyu kocha? Ni kuunganisha nguvu za wachezaji ambao inaonekana kama moto umekata, lakini pia je, ni pressure kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara kwenye Yanga hii yenye pressure?
Ni kuboresha ufanisi wa kiuchezaji, unasema kuimprove performance. Kwa nini? Kwa sababu moja, Young Africans inao wachezaji wanaotazamika kama ni wazuri, ambao imeonekana chini ya kocha Miguel Gamondi ubora wao haujaonekana. Japo mimi ukiniuliza na mtazamo tofauti. Sasa kocha Siad kaletwa kwa ajili ya kuimprove performance. Unajua kocha yote anayepewa timu katikati ya msimu ni kuimprove performance. Kocha anayepewa timu mwanzo wa msimu ni kutengeneza mpango wa muda mrefu. Sasa kocha unayempa jukumu kazi ya muda mfupi, maana yake hebu fanya kazi ambayo imemshinda mtu mwingine, maana yake improve pale. Kwa hiyo kocha kaja kwa ajili ya kuimprove performance kwa namna ambavyo Yanga ilivyo. Sasa hilo ndio eneo ambalo tunasubiri tuone utatuzi wa muda mfupi. Unajua kuimprove kitu ni kitu cha muda mfupi. Lakini kutengeneza kitu kwa muda mrefu sio kama kuimprove. Improve ni kitu ambacho kilikuwepo, wewe kiboreshe zaidi. Kwa hiyo ni kocha ambaye watu wanategemea afanye makubwa kwa muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu ambacho Young Africans kwa msimu walikipanga na kukitarajia kwamba kitakuwepo, wanadhani kipo kwenye timu yao. Kwa hiyo wanataka kocha anayekuja aimprove hiyo performance. Sasa na hii performance Young Africans wanadhani ipo kwa sababu wameshasajili na wachezaji wako pale ambao wanadhani kwamba Miguel Gamondi hakuwa ubora huo. Japo mimi ukiniuliza kwa Young Africans ni kuimprove performance, nasema no. Lakini pia inawezekana. Kwa nini? Bado Young Africans kuna wachezaji wameshafika daraja yao ya mwisho wa ubora. Hawawezi kuongezeka zaidi hapo. Kwa sababu umri, ufanisi wao na nishati ya kucheza ipo katika sura hiyo.
Hamna kitu.
Lakini wapo wachezaji wa Young Africans hawapo katika daraja hiyo ambao na wao pia wanatakiwa waongezewe ubora, umri na hivyo. Lakini kuna wachezaji wa Young Africans bora, lakini pia wananyonywa na wale ambao sio bora. Sasa tunataka kuona kocha ata improve performance au naye ataathiriwa kama Gamondi na wachezaji hao. Kwa mfano Gamondi kaondoka msimu uliopita. Msimu huu wachezaji hawa waliofanya nao kazi zamani ndio wamemwangusha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yote ni mazingira ambayo yanaweza kutokana na ufanyaji wa kazi.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema huyu kocha takwimu zake, lakini pia ukitazama takwimu za Gamondi ni bora Gamondi, wanabeza huyu japokuwa bado hajaona machachari yake.
Takwimu zinatengenezwa. Ni rahisi sana kusema huyu ana takwimu, kakaa muda gani na timu. Gamondi amekaa misimu miwili. Kwa huyu naye akipewa timu na kikaa akiwa ana perform hizo takwimu atazitengeneza. Kwa hiyo takwimu anazitengeneza. Wala tusimhukumu kwa takwimu. Mimi nahukumu mazingira anayokwenda kufanyia kazi na huko alikotoka kufanya kazi. Lakini huko nako hatuwezi kumhukumu. Tunasubiri tumuone mazingira bora kutoka mazingira dhaifu. Kwa mimi takwimu anazitengeneza. Kwa hiyo tunaweza kuona makubwa kwa kutengeneza kwenye takwimu.
Kabla hatujatoka eneo hilo, wameongeza tena kocha aliyekuwa ni kocha wa KMC. Haya, ameongezwa kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Ataenda kuongeza kitu au ataenda kuipa Young Africa kitu kipi ambacho kitaenda kuisaidia benchi la ufundi lakini pia kikosi chao kuwa imara zaidi?
Mimi kumteua Abdulhamid Mwalim kama mkurugenzi wa ufundi ni kitu kizuri, lakini itakuwa ni mzigo bila ngazi. Kwa sababu moja, Young Africans hawana ugeni wa kuwa na mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi ni mzigo. Ngazi yake ni msaka vipaji, wanasema talent scouting officer. Duniani kote ambako ukiona mkurugenzi wa ufundi nyuma yake ni upo msaka vipaji. Hata sasa hivi nikikutajia twende pale Manchester City. Wakati wewe unamfahamu labda Txiki Begiristain ambaye anaondoka Manchester City, sasa hivi wanamtaka mkurugenzi wa Sporting CP alikotoka huko Manchester United aende pale kama mkurugenzi wa ufundi baada ya Txiki Begiristain. Nyuma pale yuko bwana Phil Robinson ambaye ni msaka vipaji. Real Madrid ukimwona Khalaf, mbele yake sporting director wake ama mkurugenzi wake wa ufundi ni bwana mmoja anaitwa Lucio Campo. Lucio Campo pia alishafanya kazi za ufundi akiwa Monaco, ndio alioibua kina Kylian Mbappe, wakina Mendy wakati huo. Huko kipindi cha nyuma kina Bernardo Silva. Sasa nini maana yake? Mkurugenzi wa ufundi afanye kazi peke yake. Akifanya kazi peke yake inakuwa ni mzigo bila ngazi. Sasa wewe uchukue mzigo uweke chini ya ngazi, hauwezi kupanda juu. Mzigo upandishwe kwenye ngazi ndio ufike juu. Kwa hivyo kuwa na mkurugenzi wa ufundi bila kuwa na msaka vipaji ni mzigo bila ngazi. Na timu zetu hazina ugeni kuwa na mkurugenzi wa ufundi. Kwa haya yote tunatarajia tuone yaende katika uwiano huo. Kwa kama watamtumia na kumuongezea sporting director, mtu wa kusaka vipaji, tutategemea kuona makubwa zaidi. Tutategemea kuona makubwa zaidi.
Pengine mara baada ya kupatikana kwa benchi jipya la ufundi la Young Africans, tutegemee kuona morali za wachezaji wakianza kujituma upya, kusaka upya namba ndani ya kikosi cha Young Africa.
Itategemea kama shida ilikuwa ni wao wenyewe na nishati zao, itategemea. Kwa sababu kuna wakati wachezaji unaweza ukadhani kubadilisha kocha, kumbe shida ipo kwa wao kwenye nishati. Na ndio maana wenzetu wana kitu kinaitwa biometric. Unajua nguvu hii nishati ya huyu mchezaji naipata zaidi hapa, au nguvu yake nikiipima inanishinda. Ndio maana wenzetu sasa hivi sajili za kumleta mchezaji akafeli ni chache. Science imekuwa kubwa kwenye mpira na kusajili watu. Sisi bado tunasajili watu kama sanaa tu. Alicheza kule basi aje kwetu. Lakini kuna wakati unaleta mchezaji kumbe nguvu yake inapungua. Ndio maana unaona baadhi ya timu hawamtaki Neymar kwa sababu ya kuona nguvu yake kama inapungua baada ya kufanya kitu kinaitwa biometric.
Zimepigwa sana kelele kwamba miongoni mwa kitu ambacho kimeshusha viwango vya wachezaji wa Young Africa ni pamoja na nidhamu. Watu wanasema ushikaji wa wachezaji na viongozi ndicho ambacho kinafanya wachezaji baadhi ya sehemu wasahau majukumu yao. Wewe hili unalionaje?
Ni rahisi kusema hivyo, lakini inaweza ikawa isiwe hivyo vile vile. Wachezaji ni wafanya kazi, wanataka mahusiano, wanataka nafasi ya kufanya kazi kubwa. Kazi inafanyikaje? Kama kazi haifanyiki kwa sababu ambazo za mazoea nje ya kazi zinakuwa na makosa, lakini kama watu wanafanya kazi kwa chini ya kiwango, lakini mazingira ya kazi ni yale yale, inabidi uangalie wafanyaji wa kazi ndio wameshuka kiwango au la. Ni vitu ambavyo vyote vinatathminika katika sura hiyo.
Unasema vita vya panzi furaha ya kunguru. Tunaenda kumalizia vita vya panzi furaha ya kunguru. Hizi dusko dusko za Yanga Afrika unaweza ukasema ni waweni kwa upande wa pili wa Simba Sport Club ambao wanafurahia, wanasema pengine ni muda sahihi kwa kwao kwenda kunyanyua ubingwa kiurahisi zaidi. Unadhani kutokea kwa hizi sintofahamu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na kubadilishwa kwa benchi la ufundi pengine kutakaenda kuongeza morali, lakini pia kuongeza kitu katika mbio za ubingwa katika upande wa Simba Sport Club?
Adui yako wanavyobadilisha silaha usifurahie. Simba wasifurahie, Yanga wanabadilisha silaha. Hili lazima Simba waelewe. Yanga wanabadilisha silaha, Simba wasifurahie hata kidogo. Kwa sababu Yanga ndo anajipanga hivyo na vita. Vita ambayo inaendelea. Unaona adui yako anabadilisha silaha na vita inaendelea, wewe una haja ya kufurahia. Maana yake vita inaendelea kuwa kali zaidi. Adui yako anabadilisha silaha, mkiwa mmemaliza vita unajua nishamtandika tayari. Hii ni hatari sana. Yanga anabadilisha silaha, Simba hawataki kufurahia hata kidogo. Yaani kwamba kaondoka Gamondi, yani Simba hawataki kufurahia hata kidogo. Yanga wanabadilisha silaha, Simba hawataki kufurahia kwa sababu hawa wanabadilisha silaha kwa kuona kabisa mapambano yao yanayoendelea kasi inapungua, wanatafuta wapi kasi. Kwa hiyo sio kipindi cha Simba kufurahi. Yanga wanabadilisha silaha, wanaleta kocha mpya, mkurugenzi wa ufundi. Maana yake hata yale madeni yao ya usajili wanataka yasiwepo. Wao wanasajili watu sahihi. Sababu madeni yao ya usajili yanatoka hivi, unamsajili mchezaji anakuja perform, unagundua unataka mchezaji mpya. Sasa utamlipa deni lake au utaleta mpya? Unaona bora nidaiwe nilete mpya anisaidie. Akili za biashara hizo. Kwa hiyo Simba wasifurahie, Yanga wanabadili silaha. Kuleta kocha mpya, kuleta si mkurugenzi wa ufundi, hii sio furaha kwa Simba hata kidogo. Wale wanashangilia Gamondi kaondoka, hapana, wanabadilisha silaha. Wanaleta mtu pengine zaidi hata Gamondi. Haya mambo ya takwimu tuweke pembeni. Yanga wanabadilisha silaha, Simba wasifurahie hata kidogo.
Lakini mbona wanasema wanaanza upya wao, Simba wanaendelea pale ambapo waliishia, wao wanaanza upya.
Nani anaanza upya sasa? Inaanza upya Simba. Tena naweza kusema kocha huyu wa Yanga kimuundo alikuwa anatakiwa aende Simba kwa sababu ni kocha wa project kujenga timu. Lakini Yanga wanabadilisha silaha. Simba wasifurahie hata kidogo. Na hii inaweza ikawapa wakati mgumu kuliko mnavyofahamu. Africans, kwa sababu wanatumia mapungufu yake kujiimarisha. Kashagundua na kwenda siperform vizuri, nibadilishe nione nini nafanya. Kwa hiyo wao wanajitengenezea, wanasema starting point, yani ndio sehemu ya kuanza upya. Wanasema ni master stroke. Master stroke. Yani sehemu sasa hii ndo nataka sasa nitengeneze nguvu yangu mpya ya kuleta ushindani. Ndio iko hivyo, iko hivyo.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Ngumu. Young Africans bado ziko kwa pani. Young Africans mbio za ubingwa ziko kwa pani kwake. Ngumu. Simba ndo anazitafuta, atekenye Yanga achie. Mbio za ubingwa bado ziko kwenye kwapa Yanga.
Mnyama ipo kileleni.
Kileleni kwa namna ipi? Anaongoza ligi, sio kileleni. Kileleni ligi ishe. Mbio za ubingwa ngumu.
Wao wanasema msimu huu wao
Msimu huu mbio za ubingwa ngumu.
Yanga inachechemea.
Nimesema hivi, hatari sana wao wanabadilisha silaha. Maana yake waogope mno, waogope mno, waogope mno.
Karabo kombo.
Ni hivyo, najaribu kusema hivi.
Neno lako la mwisho.
Ni kuambia tu ligi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu inajiimarisha sasa hivi na hali ya ushindani itaongezeka sana. Itaongezeka sana.